Kinachodaiwa kuwa maandamano yaliyopigwa marufuku na jeshi la polisi baada ya kubaini kuwa yanaweza kusababisha vurugu, uporaji na uharibifu wa mali.
Sisi hatutokuwa tayari kuwasubiri mpaka askari waje. Sisi wenyewe tutakuwa ni askari wa kuwadhibiti wao, na tukiona hatutoweza kuwadhibiti, basi tutakuwa tuko tayari kutoa mchango kwa askari.
Wakizungumza na vyombo vya habari, vijana kutoka wilaya Kinondoni wamesema vurugu zilizotokea Oktoba 29 ziliwasababishia madhara makubwa ikiwemo kupoteza mali zao na biashara, lakini pia zilikwamisha shughuli zao za kujitafutia kipato.
Imeshasema maandamano ya tarehe 9 ni haramu. Sisi vijana wa Kinondoni tunasema tutaungana na jeshi la polisi na tunaomba jeshi la polisi tuhakikishie ulinzi na usalama pindi tutakapokuwa tunakabiliana na wahalifu wanaotoka maeneo mengine na kuingia ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni kwa kisingizio cha kufanya maandamano siku ya tarehe 9.
Utafutaji wetu ni mgumu, na mpaka sasa hivi yani swala lililokuwa limetokea, mitaji yetu imekatika, tunauguza bado tuna wagonjwa, yani hatujui tunashika wapi. Sasa na hiyo wanavyotuambia hivi tena maandamano yapo, kwa kweli sisi vijana tumekaa chini, tumetafakari, tumeona hawa wanataka kutuharibia na kutuangamiza na maisha yetu. Kwa hiyo sisi vijana tumeshirikiana au tunashirikiana vijana kwa kufanya mambo haya yasitokee tena. Na huyu atataka kuyafanya mambo haya, tutaanza naye yeye, afu akawaambie watu wake waje tuwashughulikie vizuri.
Sisi kama vijana wa Kinondoni tumejipanga vilivyo, na tunaomba jeshi la polisi litusimamie hili na tusikie kilio chetu. Hatutaki lijirudie tena ili swala, kutokana tulishapoteza watu pindi linatokea swala hili, tumeshapoteza biashara, watu wameshaingia umaskini. Swala hili tunalikemea vikali vilivyo na hatutaki lijirudie tena.
Katika wilaya Temeke, vijana hao pia wamewasihi wale wanaohamasisha kuandamana kuwa tayari jeshi la polisi limepiga marufuku maandamano hayo haramu.
Tunaomba wale wote waliokusudia maandamano tarehe 9 wajue kwamba maandamano hakuna, na lolote atakayetoka kuandamana litakalomkuta asimlaumu mtu, sababu serikali ishatangaza, na sisi maisha yetu kama tunavyojua wenyewe, ukikaa siku moja ndani hela ya kula upati, tunakula kutokana na kutoka nje ndio upate hela. Kwa hiyo naomba jeshi la polisi liendeleze ulinzi kama kawaida, jeshi la wananchi kama kawaida liendeleze ulinzi. Sisi hapa hatutaki maandamano, isipokuwa wale mnaohitaji maandamano basi litakalokutokeeni msije kumlaumu mtu wala msije kumlilia mtu.
Hawa wanaofanya maandamano ambao ni vibaka, hawana mbele wala nyuma. Sisi vijana wote hapa unaotuona tunapinga maandamano. Tupo tayari kushirikiana na jeshi la polisi katika vitongoji vyetu, katika mitaa yetu, popote pale tunapokuwa tunapofanya kazi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA.